Wakiongozwa na mwenyekiti na mwanzilishi wa chuo kikuu cha Mount Kenya University Professor Simon Gicharu, hii leo wamejumuika pamoja katika shule ya upili ya Murang'a ili kurudisha shukran na vilevile kuwapa wosia wanafunzi katika shule hiyo. Shughuli hii imefanikishwa na washikadau mbalimbali ambao wamesomea katika shule hiyo. Fatme Muhammad na Fatme Suleiman Kunradhi na mengi zaidi.
Ni shughuli ambayo mwaleta pamoja wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya wavulana Murang'a kujikumbusha enzi zao wakiwa wanafunzi katika shule hii.
We feel great. It is nostalgic to feel back at home.
Vijana hao wa zamani wamesema kwamba wameandaa shughuli hii kama njia mojawapo ya kurudisha shukrani katika shule hii waliosomea, ambayo ilikuwa kama daraja kuwavukisha hadi mahali walipo sasa, kwani wengi wao kwa sasa ni watu tajika hapa nchini.
And we are here to encourage the boys and tell them that indeed they should not think they are small. Others have passed through this institution and made it in life.
Baadhi ya wanafunzi hao wa zamani ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya, Profesa Simon Gicharu, mshauri mkuu wa kisayansi katika Wizara ya Ulinzi John Njoroge na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na wengineo. Aidha, wanafunzi wamehimizwa kufuata nyayo za wanafunzi hao wa zamani kwa kutia bidii masomoni na kuwa wenye maadili mema. Profesa Gicharu ametoa msaada kwa wanafunzi wasiojiweza kwa kuwalipia karo ya shilingi milioni 1.
I have a small donation of about 1 million shillings, which
Vilevile ametoa wito kwa shule kukumbatia teknolojia na kuanza kufunza masomo ya usafiri wa anga na baharini kwa kutumia vyombo vya kisasa na kutoa ahadi kutoa mchango wake katika jitihada hizi.
I don't want you to say that you want to do aviation, marine sciences, and you want to ask for an aeroplane like the one I saw in Mang'u High School. Now, there is what is called simulations. You can simulate an aeroplane in your computers.
Aidha, ametoa wito kwa Wakenya, yeye kama mwenyekiti wa taasisi ya maendeleo ya mitaala ya Kenya KICD, kuwa mtaala mpya wa elimu wa CBC unaendelea vizuri na hawajatoa somo la hisabati bali wameligawanya katika vipengele maalum.
About the issue on mathematics, that mathematics had been omitted as a compulsory subject. And I can say we listened to Kenyans and we went back to the drawing board.
Fatime Suleiman, TV47.